Habari ndugu mtazamaji wa World Trending TV, hii ni TV yako pendwa na kusogezea habari za michezo na burudani, habari za siasa na habari za kijamii kila siku. Klabu ya Young African imeshindwa kesi na TFF, ambapo klabu hiyo baada ya kupokea uamuzi huo kutoka mahakama ya usuluhishi wa kesi za kimichezo CAS ikaendeleza msimamo wake wa kusema haitacheza dabi kama ilivyokuwa awali. Wameandika andiko hilo katika kurasa zao za Instagram likisema kwamba taarifa kwa umma, uongozi wa Young African Sports Club unapenda kutaarifu umma kuwa umepokea majibu kutoka mahakama ya kimataifa ya usuluhishi wa kesi za michezo CAS kuhusu kesi yetu namba CAS 2025 mkwaju A mkwaju 11298. CAS imeelekeza Young African Sports Club kurudi kwanza kwenye kamati za ndani za soka ili kushughulikia kesi yetu kabla ya kurudi kwao kwa ajili ya hatua za rufaa. Lakini kutokana na uonevu, uvunjwaji mkubwa wa kanuni na upendeleo wa dhahiri kwa baadhi ya timu unaoendelea kufanywa na mamlaka za soka Tanzania, uongozi wa Young African Sports Club hauna imani na hauko tayari kupeleka shauri hilo kwenye mamlaka ambazo zinatenda dhuluma. Aidha, uongozi wa Young African Sports Club unapenda kuujulisha umma kuwa msimamo wa klabu yetu juu ya mchezo namba 184 wa ligi kuu msimu huu uko pale pale kuwa hatutashiriki kwenye mchezo huo kwa namna yoyote ile. Wanayanga wote watakuwa tayari kuipambania haki yao kivyovyote vile ili kukomesha dhuluma na uvunjwaji mkubwa wa kanuni unaoendelea kufanywa na mamlaka za soka kwa maslahi mapana ya maendeleo ya soka nchini. Imetolewa na kamati ya utendaji Young African Sports Club. Kufuatia sakata hili, kesi hii imekuwa inavuta mkuvute mpaka hivi sasa. Klabu ya Young African inakataa kucheza dabi hiyo, na huku klabu ya Simba Sports ikidai pointi 3 na mabao 3 ya mezani, huku bado tukisikilizia mahakama ya usuluhishi wa kesi za michezo CAS utakuja na shauri gani, ingawaje tayari tarehe ya dabi imeshapangwa ni tarehe 15 mwezi Mei, ambapo mchezo huo utapigwa katika dimba la Benjamin William Mkapa. Bado klabu ya Simba inahitaji pointi 3 na bado klabu ya Young African imeshikilia bomba kwamba hatutacheza mchezo huo. Ndugu mtazamaji wa World Trending TV, kama ndio mara kwa kwanza unaungana nasi, haujachelewa, gusa neno subscribe ili uwe wa kwanza kupokea habari na taarifa zetu ambazo tunazifanya kila siku. Asante, endelea kutufuatilia kwa taarifa zaidi.